Baadhi ya mashabiki wa Yanga baada ya timu yao kuwa imepoteza michezo miwili mfululizo ya ligi kuu Vodacom mbele ya Kagera Sugar na Azam FC, mashabiki hao wametoa maoni yao tofauti tofauti, wengine wakitaka kocha apewe muda zaidi wa kukijenga kikosi hicho chenye maskani yake Jangwani.
Ilitakiwa sasa klabu ya Yanga kwanza ikae itazame mtazamo wake kocha Boniface Mkwasa na hatimaye baadaye kuangalia kocha mpya anakuja kivipi na apewe muda gani wa uongozi, sio hivyo walivyofanya wao kwa haraka haraka au kurupu kurupu. Charles Boniface Mkwasa bado ni tatizo, anatakiwa arudi pale kwa sababu wachezaji walikuwa wameshamkubali na wachezaji walikuwa wameshamsikiliza vizuri na wamekubali mafundisho yake. Sasa wameletewa mgeni ambaye sasa hawajui waanze lipi na mambo magumu mbele yanawakabili, sijui itakuwaje, mimi siwezi kujua.
Timu inayotengeneza ni bado mpya, kwanza wachezaji bado hawajaelewana, alafu kinginecho Boniface Mkwasa alikaa pale au yupo pale, yeye ilikuwa kama ni kocha mkuu. Hasa ameletwa kocha mwingine, yule kocha aliyoletwa naye kaja na information zake. Kwa hiyo vitu kama kuna wachezaji, yaani wachezaji kama wamechanganyikiwa kutokana na mifumo miwili imeingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo vile vile.
Kwanza Yanga wamesajili wachezaji wengi sana. Unajua unaposajili wachezaji wengi lazima waje kwenye mfumo. Wakishauzoea mfumo ndo aanze kufanya nini? Kufanya vizuri. Kingine Yanga wamemtoa mwalimu katikati ya ligi. Ile inakuwa watu wanasema kama kamari. Unaweza kupata au kufanyaje au kukosa. Umeona? Kwa hiyo kufungwa kupo. Umeona? Na kufungwa kwa timu ni kawaida. Umeona? Kwa hiyo Yanga kwa sasa hivi wanachotakiwa tu watulie.
Muda utaongea, tuiache Yanga ifanye, yani ipite katika hiki kipindi kigumu, lakini mwisho wa siku mashabiki wa Yanga Afrika, wanachama wawe na imani na timu yao kwamba hiki ni kipindi cha mpito ambacho kinatokea katika klabu yoyote duniani.